Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu na neema aliyonipa kukanyaga tena mahali hapa.
Amina. Amen.
Nilipata mashambulizi makali sana toka tarehe 1 kile tumevuka tu mwaka, nimerudi nyumbani, nilipata hatari kubwa sana usiku. Nikajaribu kumweleza mama Jumatano akaniombea. Kufika Ijumaa hali yangu ikawa mbaya, mama akanipigia simu akasema nenda ukapima malaria. Nikaenda kupima malaria nikakuta na malaria wadudu wanne na UTI kali sana. Nikaandikiwa sindano nane nikaanza kutumia, lakini pamoja na kutumia zile sindano nilikuwa sijisikii kabisa kula kitu cha aina yoyote zaidi ya maji tu, mpaka kaka Elija anakuja nyumbani kuja kuniangalia, aliniletea maembe, matunda yale ndo ambayo nilikuwa naishi nayo. Lakini mpaka kufika jana nikamwambia Mungu, hapana, lazima niende kanisani nikamwone mama. Mpaka nafika hapa ni neema.
Amen.
Namshukuru Mungu wakati wote nimekaa hapa. Ilikuwa sio Boni yule ninayojifahamu mimi, najiona kabisa kwamba mwili hauko sawa. Nilikuwa naumwa sana.
Ulikuwa naumwa nini sana wakati umekaa kwenye kiti?
Mama, mgongo ulikuwa unaniuma sana, yaani hata ile kusimama kwa muda mrefu ilikuwa ni shida. Ndio maana hata kuna muda nilikuwa nikikaa nilikuwa najaribu kutafuta angalau, yani angalau mgongo upoe, kwa nilikuwa nainama, nikiinama kwa muda nainuka. Kwa hiyo nilikuwa napata maumivu makali sana mgongoni mpaka kiunoni, lakini namshukuru Mungu baada ya kushiriki meza ya Bwana na mama kuniombea, ile hali ya mgongo tena sijisikii.
Nisikii kabisa kabisa,
Sisikii kabisa.
imeondoka kabisa kabisa, Na ile hali ya mwili hauna nguvu,
Kabisa mama, kabisa kabisa. Ile hali ya mwili hauna nguvu, niko sawa sasa hivi, Uzima umeingia mama, namshukuru.
uzima umeingia. Pigieni Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Unamwambia nini watu ambao wanakuangalia?
Mimi nacho tu nataka kuwasia watu, hata kama vita imeinuka kiasi gani, usikate tamaa. Wewe mwangalie tu Mungu. Mungu ndio tumaini letu. Haleluya! Kwa usirudi nyuma, haijalishi unapita katika nyakati gani, wewe focus na Mungu tu. Mungu ndio atakayetusaidia. Haleluya! Ni hilo tu mama, nataka kusema.
Mungu akubariki sana.
Amina mama, amina.
Haleluya, haleluya.